Hii familia ya Abdi Waqo imejitokeza na kueleza hofu yao kwa kile wanadai kuwa ni njama ya kunyakuliwa kwa ardhi yao iliyoko eneo la Mabatini, ikiwa ni wadi ya Bulapesa, kaunti ya Isiolo.
Tunaishi na hofu, hata ile nyumba tulikuwa naye ndani ameenda ameita magoons, nyumba yote imevunjwa. Hatuna sasa ile nyumba tulikuwa tunachunga naye plot imetolewa, imeibiwa. Kwa sababu mama anatumia magoons yake, ako na finance ya kufinance watu. Na sisi wale wakazi hapo ni vile hatuna kitu na wanachukua weakness na yeye si mtu hapo. Kwa hivyo tunaomba serikali ya county ingililie na county pia waingililie maneno.
Wakizungumza na wanahabari wakiongozwa na Musilima Abdi Waqo, Ali Halkano na Abdikadir Mohamed, wamedai kuwa warithi wa ardhi hiyo kutoka kwake mwenda zake Abdi Waqo, wakisema sio tu ardhi yao anamezea mate bali pia ardhi zingine eneo hilo, wakisema wao wana stakabadhi za kudhihirisha ardhi hiyo ni yao na tayari wameripoti mzozo huo kwa asasi za usalama sawa na Ardhi House.
Kwa majina naitwa Musilima Abdi Waqo. Mi naishi Isiolo. Kuna mama amenyakua ardhi yetu. Mama, ardhi yetu ni upande ya Mabatini, kambi juu upande ya Mabatini. Huyo mama ana kibali yoyote ya hiyo shamba. Shamba ni yetu. Watu wote, area yote, machifu ya huko, resident ya huko, wote wanajua shamba ni yetu, ya baba yetu ambaye anaitwa Abdi Waqo. Sasa hiyo mama walikuwa wanakosana na jirani yetu ambaye ni makazi sawa. Sasa wakati walipelekana kotini, juzi juzi tu last year alianza kuingia kunyakua yetu tena. Sasa kazi yake ni kutumia pesa wa familia yake ako Amerika, anatumia hiyo pesa kunyang'anya wale wengine wenye hawana uwezo shamba. Tulipelekana last year, tulipelekana na yeye sana, tukaenda kwa CID, nikaandikisha statement vile hiyo shamba ilikuwa yetu, na tukapeleka document yetu ya shamba, wakafile, wakaitisha CID waliitisha watu wa Ardhi House, survey ya Ardhi House wapatie date, wakapatiwa date. Tulienda pamoja na survey ya county na ofisa ya DCI, tukaenda kwa ground, ikachukuliwa code ya hiyo shamba na ikaangaliwa, ikapimwa, ikapelekwa. Na mimi nikaandika statement vile shamba ilikuwa yetu. So wakati tulienda, tukaenda tukapeleka hizo ma document zetu pamoja na hiyo statement yenye nimeandika, ikapelekwa Ardhi House na kodi ilichukuliwa. Imagine hiyo mama, hiyo shamba ikichukuliwa kodi, ana shamba yoyote hapo, hakuna jina yake ina read kwa shamba yetu, na hapo ina read yote watoto wetu ambaye ni ya baba yangu na familia yetu. So ako hana makaratasi ya ukweli. Kama ako na makaratasi ya hiyo shamba, ili hali kodi yake jina yake hairead hapo, hakuna chochote inaonesha shamba ni yake. Vile alipata hiyo karatasi Ardhi House document, yeye ndo anajua pamoja na watu ya Ardhi House, but shamba ni yetu. Kuna wakati alikuja kujenga hiyo shamba. Wakati alikuja kujenga hiyo shamba, kuna watoto wetu wanaishi kwa hiyo shamba. Tumejenga nyumba yetu hapo rumi mbili, kuna wa vijana wetu wanaishi hapa. Sasa mtu akiingia boma yako, lazima anakuja kujenga nyumba yako, boma yako, unajidefend. Unaona? Wakati watoto wetu walimkataza kujenga hapo, hiyo watoto walishikwa, alienda kuandikisha akasema watoto walimpiga, watoto wetu walishikwa wakapelekwa mpaka kotini. Unaona, tukamaliza hiyo maneno ikatoka. Sasa juzi Yeye alikuja kufanya nini? Alikuja kujenga hapo kwetu. Hatukumkataza kwa sababu wakati tulimkataza asijenge kwetu na hana kibali yoyote ya kujenga naye kwetu, wakati tulimkataza tulishikwa. Na saa hii hatukukataza yeye kujenga. Alikuja akajenga, tukapiga picha, kijana yetu alienda kuripoti, akachukua OB. Hiyo mama hakuna mwenye ameuliza kitu. Alijenga hiyo hapo kama kwake, ilhali hakuna kitu yoyote inaonesha yeye ni mwenye hapa.
Majina naitwa Ali Halkano. Mimi ni mkazi wa Isiolo, Bulapesa. Sisi tuko na ardhi area Mabatini, na hiyo ardhi ni ya marehemu mzee ambaye anaitwa Abdi Waqo ambaye ni mjomba wangu, na kabla hajakufa aliweza kugawanishia familia ile, kila mtu na pisi yake. Aliweza kukuja na kuweka nyumba ndani, na ile nyumba ambaye amejenga ni nyumba rumu mbili, na ameanza kutengeneza, anataka kuweka perimeter wall mpaka kwa fence ya shule. Na huyu mama sisi tunashindwa makaratasi hizi document ambayo anapata anatoa wapi? Kwa ajili hakuna, ukienda kwa system ya ardhi haionyeshi chochote kama yeye ni mmiliki ya hiyo ardhi yetu. Lakini sisi wale ambaye tuna wamiliki ardhi yetu, majina zetu ziko pale ardhi yetu. Sasa sisi tunashindwa kujua ni maofficers gani ambaye hii document ambaye anakuja anaoneshana anatoa wapi, na ni maofficers kutoa pesa ile ako naye ndio anataka kutunyanyasa naye sisi. Tayari sisi kwanza alitushtaki, kuna kesi ambayo tuko nayo kotini, mimi na mwenzangu, unasikia? Na ile hali tukiwa kwa ile hali ya kesi kotini na yeye tayari yeye ashaweka, ameshajenga, ameanza kudevelop ile ardhi yetu, ameacha ile ardhi ambayo ni yawa, sasa amerudi kwa yetu kwa ajili ameona sisi ni wanyonge, sisi hatuna chochote, so ameona ni afadhali adili na sisi. Mama anatumia ile pesa yake ambayo ako naye kutudhulumu sisi. Sisi tungependa kuomba zaidi, kama ni ofisi ya DCI wafuatilie haki. Sisi kama ni statement dada yetu amewaambia, ameshaandikisha statement, ukweli washajua, lakini umama anakaa kwa vile yeye ako na uwezo, hastuki na babaiki. Ukienda kama juzi akienda kufence mpaka shule, alienda kaonesha mwalimu mpaka document ambaye tujui document anazitoa wapi. Sisi tungefaa tupate clarification kutoka ardhi ya kuonesha kwamba hii mabarua anazitoa wapi, na kama kuna maofficers ambayo wanashirikiana naye ndani ya ardhi house, sisi tungefaa kuelezwa na ofisi ya ardhi house ni mbinu gani huyu mama anatumia kupatiwa hizi document. So sisi tumeumia, ndio maana sisi tumekuja kwa media kusema ya kwamba sisi tunadhulumiwa na huyu mama anatudhulumu kwa ajili ya kuna pesa kazi. Yeye amekuja tu grab na ameonyesha kwamba kuna pesa ndio tu grab ardhi yetu.
Mohamed, mkazi wa Isiolo. Hii issue ya ploti inaongelewa, ploti ya Mabatini, na sisi tuko na ploti hapo na ni urithi family walioachiwa, na kuna mama ametokea siku hizi ambaye ni grabber, ako na pesa ambaye ana grab ploti za watu area Mabatini, na yeye si mkazi huko, na community yote watu wanajuana wale wako pale, ambaye wanajua ardhi ya kila mtu. Ametoka hata kwa ardhi yao ambayo wamekosana family, ambaye hata hiyo jirani ya family wako pale, ploti ni hiyo watu, sio yake, lakini anatumia ile pesa anatumana kutoka ng'ambo, anataka kugrab hata hiyo ploti ya familia yake. Amewachana na hiyo, amekuja yetu, ametoka huko ameenda tena mbele kabisa, anatumia pesa kugrab area hiyo yote, anataka kugrab hiyo area yote wafungue kitu kama factory, na anasema kuna makaratasi na tujue karatasi wanatoa wapi, lakini sisi tunajua tuko na makaratasi yetu mpaka kwa system tuko ndani, ambaye survey najua sisi tuko na ploti pale, lakini hana chochote, lakini kuna fake document anatembea naye. Na hii kesi sisi tunashangaa anaenda anatembea kwa DCI, na hii kesi ni petty issue ya ardhi, haifai kuwa kwa DCI. Hii inafaa kushughulika kwa polisi na chief, ambapo DCI sijui wanaingilia wapi.
Hii ni kutokana na matukio ambapo wameomba serikali ya Gavana Abdi Guyo pamoja na Ardhi House tawi la Isiolo kuingilia kati suala hili, huku pia wakipendekeza zoezi la utoaji wa hatimiliki ili kuzuia visa kama hivi.
Ni kama anatumia hiyo pesa yake ya Amerika kunyanyasa maskini wenye hawana pesa. Ana target. Hiyo mama kazi yake ni kutarget Grabber ni kutarget wenye hawana uwezo. That is why leo amejenga kwetu bila kibali yoyote, bila chochote inaonyesha hapa ni kwake, na sisi wenye ardhi wanyonge tumekosa haki yetu, nyumba yetu ikafunjwa na yake ikawekwa. Hiyo ndio nataka kuuliza serikali ya Kenya ama DCI ya Isiolo ama watu wa ardhi house, hiyo mama ako na haki ya kujenga hapo? Na sisi tukiripoti hiyo matter kwa serikali, serikali anafaa kutusaidia namna gani? Iko sheria ambaye mwenyewe hana haki kwa shamba yake, ilhali mtu ya nje anakuja ana invest bila kibali yoyote kwa wenyewe. Hiyo ndio maswali yangu nauliza. Naomba tena, naomba serikali ya Isiolo, DCI ya Isiolo anajua hii shida yetu.
Na tunaomba serikali ya kaunti ya Isiolo iingililie maneno, kwa sababu mwanamke ataendelea kugrab kwa ploti ya watu na ataumiza maskini wale wana pesa. Serikali ya kaunti iingililie maneno na DCI wasiingilie kesi hii. Kesi si criminal case, hii ni petty issue, inafaa kudeal na watu wa kaunti na polisi. Mimi ningeomba title deed, yani serikali ya kaunti iweze kupatia watu title deed haraka, ndio kitu kama issue kama isikuje kutokea, kwa sababu kama wangekuwa wametupatia title deed kila mtu si allotment letter, hakuna kesi kama ingetokea. Kwa hivyo naomba serikali ya kaunti iingilie maneno. Na tunaishi na hofu, tunashindwa kujidefend, kwa sababu ukitaka kujidefend serikali ndio hiyo amekuja hapa. Hata kesi juzi ilikuwa kotini, ni vile wazee waliingililia ndio ikamalizwa hiyo kesi. Na amejenga na hakuna mtu amechukua hatua yote. Hata DCI wanajaribu kuingilia, hakuna hatua amechukua, na OB tuko naye.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.